The new hope of the glory of God. John chapter 11 verse 14. Bwana, unaenda kumwonyesha mtu utukufu wako. Kuna mahali unaenda kumpa tumaini jipya. Baba, tamalaki wakati huu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ninakupa utukufu kwa yote unaoenda kuyatenda mchana wa leo katika jina la Yesu. Pokea sifa Jehova, utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Sema tena amen. Wakati fulani Yesu alifika Uyahudi, na alipokuwa amefika Uyahudi, akawa amefika Uyahudi, na inaonekana alipokuwa amefika Uyahudi, Wayahudi walitaka kumtenda mabaya, na walipokuwa wanataka kumtenda mabaya, wakati wa Yesu akaondoka Uyahudi. Lakini kuna habari inanishangaza katika kitabu cha Yohana sura ya 11, Yesu akapata taarifa za rafiki yake anaitwa Lazaro, ya kwamba Lazaro amelala, yani amekufa. Wanafunzi Yesu akawaambia ni wakati wa kwenda Uyahudi. Wanafunzi wakamwambia no, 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 huko Uyahudi walitaka kukuua, huna sababu za kwenda tena Uyahudi. Lakini Yesu akawaambia ninataka kwenda Uyahudi, maana rafiki yetu Lazaro hawezi, rafiki yetu Lazaro hawezi. Kumbe alikuwa hawezi, amekufa. Yesu akaenda Uyahudi, na alipofika watu wakazungumza waliozungumza, walisema ona anavyompenda, ndio maana analia. Lakini kumbe Yesu alikuja kuonyesha jambo jipya, alikuja kuonyesha utukufu wa Mungu. Nami nataka nikwambie mchana wa leo, nataka nikwambie mchana wa leo, yako matumaini mapya katika utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Yesu akamwambia Martha, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Acha nikueleze mchana wa leo, yako mambo unahitaji uvuke hatua ili uone utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukiamini utaona mambo ambayo hukutazamia kuyaona. Kuna mambo yatatendeka juu yako hukutazamia kuona yanatendeka. Biblia inasema Yesu akawaambia, liondoeni ile jiwe. Wakasema leo ni siku ya nne. Acha nikueleze. Wakamwambia ananuka. Nataka nikueleze, inawezekana kazi yako ikaonekana inanuka, huduma yako inanuka, lakini jambo ni moja tu, kuna kikwazo kimesimama, lipo jiwe nalo linapasa liondolewe ili utukufu wa Mungu ushuke. Yeye anasema liondoeni jiwe, yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni. Biblia inasema the cornerstone, jiwe lilikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Anasema liondoeni jiwe, wanamwambia ananuka. Hata kama biashara yako imeshuka, hata kama ndoa yako inaonekana imenuka, hauitwi switi tena, yale yaliyokuwepo yameondoka, huonekani kupata kibali kila eneo, kwa sababu ni siku ya nne. Let me tell you about number 4. Namba 4 ni mfano wa mara nne inayoashiria jumla na ukamilifu wa marejesho. Namba 4 ni namba inayoashiria jumla ya ukamilifu wa marejesho. Yako mambo yanaenda kurejeshwa upya, sema amina. Hey, glory to the name of God. Wakamwambia amekufa, amekufa. Yawezekana wakijua ya kwamba hutainuka tena, wamesema hutainuka tena, lakini nataka nikwambie, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Unahitaji kuona utukufu wa Mungu mchana wa leo. Ezekieli 37. Nataka kutabiri juu ya maisha yako leo. Nataka nitabiri juu ya ndoa yako, nitabiri juu ya afya yako. Akasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sikukwambia.
Yesu I've already told Martha to believe than to see the glory of God. Ezekieli 37, nisome mstari ule wa kwanza, iko mistari pale mpaka wa 14. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, na akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikaona unabii kama ulivyoamriwa. Hata ilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mashindo makuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, na mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwapo damu, haikuwapo damu ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukamwambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Akawita upepo utoke pande nne. Nimekueleza namba nne ni uwakilishi wa jumla ya uamsho mpya, ni uwakilishi wa mrejesho mpya. Biblia inasema Ezekieli akaenda kwenye bonde, lakini the first of all of Ezekiel is the hand of the Lord. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya nabii. Sema mkono wa Bwana. Sema mkono wa Bwana. Sema mkono wa Bwana. Nami nakutangazia mchana wa leo, kama kuna mkono wa mtu lazima watambue upo mkono wa Bwana utakaokuwa juu yako. Utatabiri juu ya kazi yako, utatabiri juu ya ndoa yako, utatabiri juu ya biashara yako, utatabiri na nyama iliyopotea na mishipa iliyokuwa haionekani na damu iliyoonekani. Tutaita upepo, upepo kutoka pande nne. Upepo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aliyekuwepo founder wakati wa uumbaji. Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho Bwana akatembea juu ya uso wa vilindi vya maji. Katika pande nne za maisha yako yupo Roho, utamwita Roho, upepo utatembea katika urejesho wako. Na juu yanayopitia unajua wewe, usimwambie usiseme mwachie Mungu, mwambie wajua wewe, akili zangu zimekoma, elimu yangu imekota, fahamu yangu imekataa, lakini unajua wewe. Akamwambia tabiri, lakini alitabiri wakati mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Isaya 53, maandiko yanasema mstari wa 8, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Acha nikwambie, uko mkono wa mtu, uko mkono wa serikali una mipaka yake. Makonda akizungumza jambo mahali hapa, yeye mkono wake una nguvu katika mkoa wa Dar es Salaam. Nikienda pande nyingine hauna nguvu. Rais Magufuli akizungumza habari ya sheria yake kwa mkono wa serikali, nikifika nchi ya Rwanda mkono wa serikali ya Tanzania umeishia mpakani, lakini mkono wa Mungu ninamnena kwako mchana wa leo hauna mipaka, hauna mipaka, unafika kila mahali, unatembea. Acha nikueleze leo ya kwamba mifupa inaweza kuwa na uhai. Ndoa yako umeikatia tamaa, maisha yako umeyakatia tamaa. Bwana anasema mchana wa leo aweza kufufua, aweza kukuamsha tena. Wakati wanamwambia Lazaro ananuka, yeye Sikii kuinuka, anasema utauona utukufu wa Mungu. Ninataka mchana wa leo uone utukufu wa Mungu. Nasema na Isaya 58, nasema uone utukufu wa Mungu. Wakati Mungu anamwambia Hezekia, Hezekia akaanza kutabiri. Yako mambo umeshindwa kutabiri, yako mambo umesema haiwezekani, unasema waende wenye masters. Yawezekana una masters, unasema tumekuwa wengi ndio maana natabika. Acha nikwambie mchana wa leo, yawezekana unasema ni darasa la wengi, sina mtu, lakini nataka nikwambie yupo wa kukushika mkono ili utabiri. Wakati Petro akiona hakuna mtu, alipozama alisema, Yesu nishike mkono. Biblia inaniambia Yesu akamshika mkono. Petro akatembea na Yesu majini akiwa ameshikwa mkono. Nasema katika tabia yako utatembea naye, utauona utukufu wa Mungu, utauona utukufu wa Mungu. Nasema kwa jina la Yesu nimtumikiaye, leo utauona utukufu wa Mungu. Kwa jina la Yesu ni atendaye maajabu. Leo yaliyoshikamana yataachana. Ni zamu yako ya kuona utukufu wa Mungu, ni zamu yako ya kufanya urejesho. Yaliyochukuliwa na madumado, yaliyochukuliwa na tunuto, waliozika kwenye kaburi, kaburi linapasuka. Maandiko yananiambia walipomtundika msalabani, miamba ilitikisika, makaburi yakapasuka, miili ya watakatifu ikatembea. Lazaro alitoka kaburini, biashara yako inatoka kaburini, ndoa yako inatoka kaburini, kazi yako inatoka kaburini, huduma yako inatoka kaburini, kwa sababu ninatabiri mchana wa leo, yaliyokufa hata kama wamepangana, ziko madhabahu nne tatu, hata kama wameshikamana, anasema wamekusanyana, lakini si kwa shauri. Bwana, unaenda kumwonyesha mtu utukufu wako. Kuna mahali unaenda kumpa tumaini jipya. Baba, tamalaki wakati huu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ninakupa utukufu kwa yote unaoenda kuyatenda mchana wa leo katika jina la Yesu. Pokea sifa Jehova, utukufu ni wako, heshima ni zako, mamlaka ni yako. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Sema tena amen. Wakati fulani Yesu alifika Uyahudi, na alipokuwa amefika Uyahudi, akawa amefika Uyahudi, na inaonekana alipokuwa amefika Uyahudi, Wayahudi walitaka kumtenda mabaya, na walipokuwa wanataka kumtenda mabaya, wakati wa Yesu akaondoka Uyahudi. Lakini kuna habari inanishangaza katika kitabu cha Yohana sura ya 11, Yesu akapata taarifa za rafiki yake anaitwa Lazaro, ya kwamba Lazaro amelala, yani amekufa. Wanafunzi Yesu akawaambia ni wakati wa kwenda Uyahudi. Wanafunzi wakamwambia no, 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 huko Uyahudi walitaka kukuua, huna sababu za kwenda tena Uyahudi. Lakini Yesu akawaambia ninataka kwenda Uyahudi, maana rafiki yetu Lazaro hawezi, rafiki yetu Lazaro hawezi. Kumbe alikuwa hawezi, amekufa. Yesu akaenda Uyahudi, na alipofika watu wakazungumza waliozungumza, walisema ona anavyompenda, ndio maana analia. Lakini kumbe Yesu alikuja kuonyesha jambo jipya, alikuja kuonyesha utukufu wa Mungu. Nami nataka nikwambie mchana wa leo, nataka nikwambie mchana wa leo, yako matumaini mapya katika utukufu wa Mungu juu ya maisha yako. Yesu akamwambia Martha, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Acha nikueleze mchana wa leo, yako mambo unahitaji uvuke hatua ili uone utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ukiamini utaona mambo ambayo hukutazamia kuyaona. Kuna mambo yatatendeka juu yako hukutazamia kuona yanatendeka. Biblia inasema Yesu akawaambia, liondoeni ile jiwe. Wakasema leo ni siku ya nne. Acha nikueleze. Wakamwambia ananuka. Nataka nikueleze, inawezekana kazi yako ikaonekana inanuka, huduma yako inanuka, lakini jambo ni moja tu, Jiwe nalo linapasa liondolewe ili utukufu wa Mungu ushuke. Yeye anasema liondoeni jiwe, yeye ndiyo jiwe kuu la pembeni. Biblia inasema the cornerstone, jiwe lilikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Anasema liondoeni jiwe, wanamwambia ananuka. Hata kama biashara yako imeshuka, hata kama ndoa yako inaonekana imenuka, hauitwi switi tena, yale yaliyokuwepo yameondoka, huonekani kupata kibali kila eneo, kwa sababu ni siku ya nne. Let me tell you about number 4. Namba 4 ni mfano wa mara nne inayoashiria jumla na ukamilifu wa marejesho. Namba 4 ni namba inayoashiria jumla ya ukamilifu wa marejesho. Yako mambo yanaenda kurejeshwa upya, sema amina. Hey, glory to the name of God. Wakamwambia amekufa, amekufa. Yawezekana wakijua ya kwamba hutainuka tena, wamesema hutainuka tena, lakini nataka nikwambie, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Unahitaji kuona utukufu wa Mungu mchana wa leo. Ezekieli 37. Nataka kutabiri juu ya maisha yako leo. Nataka nitabiri juu ya ndoa yako, nitabiri juu ya afya yako. Akasema ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sikukwambia Yesu, I've already tell Martha to believe than to see the glory of God. Ezekieli 37, nisome mstari ule wa kwanza, iko mistari pale mpaka wa 14. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, na akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii inaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambieni mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikaona unabii kama ulivyoamriwa. Hata ilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mashindo makuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, na mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwapo damu, haikuwapo damu ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukawaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Akawita upepo utoke pande nne. Nimekueleza namba 4 ni uwakilishi wa jumla ya uamsho mpya, ni uwakilishi wa mrejesho mpya. Biblia inasema Ezekieli akaenda kwenye bonde, lakini the first of all of Ezekiel is the hand of the Lord. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya nabii. Sema mkono wa Bwana. Sema mkono wa Bwana. Sema mkono wa Bwana. Nami nakutangazia mchana wa leo, kama kuna mkono wa mtu, lazima watambue upo mkono wa Bwana utakaokuwa juu yako. Utatabiri juu ya kazi yako, utatabiri juu ya ndoa yako, utatabiri juu ya biashara yako, utatabiri na nyama iliyopotea na mishipa iliyokuwa haionekani na damu iliyoonekani. Tutaita upepo, upepo kutoka pande nne. Upepo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aliyekuwepo founder wakati wa uumbaji Maandiko yanasema kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na Roho Bwana akatembea juu ya uso wa vilindi vya maji. Katika pande nne za maisha yako yupo Roho, utamwita Roho, upepo utatembea katika urejesho wako. Nataka nikwambie, nabii alipotabiri akabarini, haiwezekani. Yuko Mungu nimtumikiaye, aliniita katika ujana wangu, alinipaka mafuta, amenivika uweza, nitabiri mchana wa leo. Reketeposhatariandarabai reketeposikatapapaposhakata reketemoishakakaraba yekereboshikakuriba randaramoi kapapapaseterei. Kila kilichokufa kwa jina la Yesu, kila kilichokufa ukauona utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Ni kweli uliambiwa habari za mtoto wako, ni kweli uliambiwa habari za maisha, na wakasema mgoje Bwana. Na ninakutangazia heri wewe uliyekuwepo mchana wa leo, uko malangoni. Petro akamwambia Yesu, tumehangaika usiku kucha, hatukupata kitu. Umehangaika, umeomba, umefunga, na kadiri ulivyoomba na kufunga yameinuka, yamesimama mara saba. Lakini kwa neno la mchana wa leo natabiri kazi yako iliyonyanyaswa, natabiri ndoa yako iliyoshikwa na kuonewa, kila kifungo kwenye koo yako na jamaa yako na mateso yaliyoshika uzao wa tumbo lako mwanamke, nasema kwa jina la Yesu nimtumikiaye mwenye uwezo na nguvu, ninang'oa kila kilichokamata, ninang'oa kwa jina la Yesu, narejesha uwezo wa Jehova juu ya maisha yako. Urejeshewe mwanao, urejeshewe ndoa yako, urejeshewe kazi yako, urejeshewe biashara yako. Hata kama watu wanasema mazingira yamebadilika, nasema yeye ni yule uliyesema Bwana wajua wewe. Nabii akasema unajua, na Mungu akasema ni kweli najua, lakini nakuhitaji Ezekiel, nakuhitaji Ezekieli, anakuhitaji wewe Gerard, anakuhitaji wewe Naomi, anakuhitaji wewe Epi utabiri, anakuhitaji wewe utabiri kwa jina la Yesu. Bwana akasema anaona wivu. Sheketebori makasakariabubushi. Naiona uko kwenye bonde la mifupa. Kazi yako iko kwenye bonde, afya yako iko kwenye bonde, ndoa yako iko kwenye bonde. Leo sasa ndipo watashangaa. Bwana anaenda kuwashangaza maadui, Bwana anaenda kuwashangaza waliokuonewa, maana unabii unatimia mchana wa leo kwako leo. Kila kilichokufa wakasema jaribu wakati mwingine kazi hakuna, lakini ndani mule unafanya kazi. Bwana anaita kazi. Funika macho yako. Nataka kuomba, nataka kutabiri juu ya mtu huyu katika jina la Yesu. Funika macho yako, tafakari. Hebu ona shauku, kama mwimbaji anasema nafsi yangu inakuonea shauku kama ayala. Tafakari yako mambo yamefika, unatamani yaendee, hayaendi. Yako mambo natamani yaendee, yamekufa. Na hata umekaa wakati mwingine pamoja na kuomba unasema Mungu najuta kwa haya. Nisikilize mchana wa leo, anasema ukiamini, ukiamini utauona utukufu wa Mungu, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. The glory of God, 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 the glory of God shall be upon you afternoon.
Shall be happen in you in this afternoon. Yeketebo. Yekeseketebori bakashi. Umefika umechoka, huwezi kuendelea, machungu ndio yamerundika moyo, husikii kulivyo. Kila ukiulizwa unasema ni stress. Nasema leo kwa jina la Yesu ni mtumikie. Nataka kuomba na mtu mmoja pale kwenye madhabahu. Nataka kuomba na mtu kwenye madhabahu hii. Nataka kuomba na mtu kwenye madhabahu hii. Na kama upo basi, lakini nataka kuomba na mtu kwenye madhabahu hii. Nataka kuomba na mtu kwa madhabahu hii. Maana Bwana yuko mchana wa leo kuhusika na maisha yako. Nataka kuomba na mtu kwa madhabahu hii. Iko nguvu naiona inatembea. Iko nguvu naiona inatembea. Nataka kuomba na mtu huyo. Bwana yuko mahali hapa. Acha kumfikiria mwingine, jifikirie wewe na umwambie Bwana kwenye madhabahu hii, wewe wajua, wewe wajua, wewe wajua. Na aliposema ndio, akatabiri. Ikarabababababoshataya. Bwana, si mimi ninaishi bali Kristo ndani yangu. Asante kwa ajili ya upako wako. Asante kwa ajili ya mafuta ya Roho Mtakatifu. Shakarababababosakati. Bwana nikutumikiaye. Mungu usiyeshindwa kwa jina la Yesu. Gideoni akasema upanga wa Bwana na upanga wa Gideoni. Nami nasema mkono wa Bwana na mkono wangu katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yasiyoenda yaende kwa jina la Yesu. Yale yaliyokwama kuonekana yakaonekane, yaliyokuwa yamekufa, mahusiano katika ulimwengu wa roho ya ndoa yako yalionekana kuwa yamekufa, na yarudishe yakaonekane katika mwili ya kwamba yamerejeshwa, yako hai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali walisema wasomi ni wengi, Bwana anasema ukiamini utauona utukufu. Bwana anazo njia za wewe kuona utukufu. Mikono yako isidondoshe pesa, mikono yako ishike pesa kwa jina la Yesu. Bwana akakupe kuona ushindi. Bwana akupe kuona ushindi kwa jina la Yesu. Yote hapa natabiri yaachiliwe, yarejeshewe nyama, upepo uvuke pande zote, nguvu za aliye juu kwa jina la Yesu. Ninaona kuambatana na watu wenye uwezo. Ninaona kuambatanishwa na watu wenye vibali, wanachanganya na kibali chako. Ninaona namna ambavyo navuka kwa jina la Yesu. Nasema hutakuwa mtu mwingine. Nasema kwa jina la Yesu, naiona neema ya Mungu juu yako. Bwana anaweka na ngozi, Bwana anaweka na upepo, Bwana anatia uzima. Yaliyokuwa yamenyamaza kwenda yanaenda sasa katika jina la Yesu Kristo. Waliokuonyesha upendo wa hila kwamba wako pamoja na wewe, Bwana amewaondoa. Ukweli unadhihirika, unavuka hatua nyingine, unavuka hatua nyingine. Not by power, by the power of the Holy Spirit. Receive in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. You will see the glory. Kuna mahali umepita na kukata tamaa. Tena ulifika wakati kutamani kuabudu. Uliona unafaa kukaa nyumbani kuliko kwenda kanisani. Sikiza nikwambie mchana wa leo, Bwana anafufua kila huduma iliyokuwa imekufa. Inaonekana unajitikisa tikisa kana kwamba una huduma, lakini zilikuwa zimekufa huduma ndani yako. I don't know what's happening to you, but what I believe, the power of the Holy Spirit. Shekete boribakasakati. Bwana anafufua. Bwana anafufua kwanza, naanza na huduma. Bwana anafufua huduma yako. Ulisusa kwa hasira, Hukumsusia mtu, alikuwa ni Mungu. Uliamua kuhairi, hukumghairia mtu, ulimghairia Mungu. Bwana kurehemu leo kwa jina la Yesu. Kila namna iliyokutega ukategeka, Bwana kurehemu. Na ninaondoa kila mitego iliyotegewa na itegua kwa jina la Yesu. Natabiri uzima wa amani ya moyo, natabiri uchungu kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Natabiri kila ulifanyalo kwa mikono yako, Bwana asimame na wewe ukawa mtu mwingine, yaliyokufa yakafufuliwe kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakupanga naye, no matter which prophet you will see, but for the glory of God. Ninakuombea. Shekete boriba kasatariabash. Mungu akumbukaye yako ambayo Bwana akiyapiga picha yana kumbukumbu za kazi yako ya Mungu. Kila mahali ambapo pameshikilia, nasema natamani ningelifanya haya, lakini kila mwaka ninaopanga mambo nasema mwaka huu lazima, lakini inagoma. Si kwa sababu umefanya dhambi, lakini ni kwa sababu neema ya Mungu. Bwana anataka apitishe wema wake ili uone utukufu wake. Na ninatamka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shekete boriba katamo sakariandoro ribakashi. Utukufu wa Mungu kuzukie. Utukufu wa Mungu kuzukie. Natabiri utukufu wa Bwana juu ya maisha yako. Natabiri usiyoyafikia ukayafikie kwa jina la Yesu Kristo. Hata miaka miwili mitatu nyuma, katika jina la Yesu natabiri kwenye bonde hilo yaliyokaa nyuma miaka mitatu, wakati wa Bwana wa kuyafikisha kwa jina la Yesu. Uweza ni wako Bwana, nguvu ni zako. Achilia juu ya mtumishi wa Mungu, achilia juu yake
Jua na mwezi zote za kuabudu, samaki majini, hata na ndege wa kuinua. Oh, wanasema ni wewe, ni wewe Baba. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba. Eh, Baba. Wewe tu Baba, Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Baba. Wewe tu
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. If you change your way and to follow the way of the Lord, kuna kitu kipya Bwana anafanya. Yes, Bwana, natabiri, ninatabiri juu ya binti huyu sasa. Huzuni yake imeondoka kwa jina la Yesu. Nasema huzuni yako imeondoka kwa jina la Yesu. Unatamani kujikaza mambo fulani ya uyafanye sawa sawa, lakini kila ukijikaza haufanyi sawa sawa, yameleta huzuni ya moyo. Rehema Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, mkono wako na mkono wangu uwe juu ya binti huyu kwa jina la Yesu. Atoke kwenye bonde hilo, atembee mwenyewe kwa jina la Yesu. Kujiondoa kwenye bonde, ninatamka uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Bwana mwenyewe ahusike na wewe, Bwana mwenyewe kwa jina la Yesu.
Yaliyoshikamana, yanayokusukuma na kukuzuia, hayataweza tena kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana upo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kukuzuia hayataweza tena kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana upo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu namwomba Junior, mwomba huyo mtoto. Kuna mtu anafanya biashara ya kucheza na mtoto huyu, nami namwambia Bwana mchana wa leo kwa jina la Yesu. Hebu naomba wana of prayer wa mchungaji, mshike mtoto huyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Yesu akakuwa katika kimo, hekima na maarifa, akimpendeza Mungu na wanadamu. Nami ninatamka juu kwa jina la Yesu, wewe sio tocha, wewe sio usumbufu, wewe ni shangwe na furaha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mchezo wowote wa nguvu za giza ninaupiga kwa jina la Yesu. Haijalishi unatoka kusini, kaskazini, mashariki ama magharibi, haijalishi unatoka katika pande za kiumeni ama kikeni, what I know, ninasimama kinyume na kila namna ya maonezi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shida kwa wazazi wake katika jina la Yesu. Yeyote kidole, yeyote mwenye kutenda mabaya juu ya mtoto huyu, Bwana leo akutane na nguvu za
Yes, kuanzia leo, kuanzia leo na kutenga kwa jina la Yesu.
Ninamtenga
Ninatabiri Bwana kukupa ushindi kwa jina la Yesu.
na mabaya yote, mabaya yote yaliyotabiriwa kwake, mabaya yote yaliyosemwa juu yake, hata moja lisifanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Inua mikono yako juu uliokuja hapa. Yes, inua mikono yako.
Bwana, simama mwenyewe ukamtetee na kumlinda mtoto huyu akapate kuwa salama wakati wote.
Let us leave the Holy Spirit to move. Acha Roho Mtakatifu atembee katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba malaika walinzi wakamlinde mtoto huyu, wala asipate nafasi kwa ajili ya
Ninaomba juu ya kila kinyume kwenye maisha yako, haijalishi kwenye kuna namna gani, lakini wewe ukawe nyota ya asubuhi. Bwana akupe neema ya kung'aa kama nyota katika jina la Yesu Kristo. Chimbuko la nguvu ya wokovu izaliwe katika jina la Yesu. Sababisho la nguvu ya maombi izaliwe katika jina la sababisho ya injili izaliwe. Ninatabiri huduma ya utumishi mahali hapa kwa jina la Yesu juu yako izaliwe, no matter how you grow, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ulinzi juu ya mtoto huyu, kila mishale ambayo imekuwa ikirushwa juu yake, natamka Bwana ukawe wigo juu yake kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila nguvu za adui, ninaapisha kwa jina la Yesu. Bwana kuzungushie wigo, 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 wigo wa Bwana, wigo wa Bwana, wigo wa Bwana katika jina la Yesu.
Mwambie wastahili wewe peke yako.
Ni kweli walikuzaa, lakini ni kweli Bwana alikujua kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Bwana anakutenga sasa. Wewe ni wa kutengwa kwa jina la Yesu, ni wa kutengwa kwa kazi maalum katika jina la Yesu. Utasumbuka na vita vingi vya afya, lakini Bwana atakupa kusimama na uzima utakuwepo. Hutakufa, bali neema ya Mungu itakuwa juu yako. Ninatabiri kuwa kichwa wala si mkia kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Nataka uliokuja mbele, lile jambo nasema hili ni gumu, hili ni gumu, hebu lisogeze mbele yako. Hilo jambo gumu lisogeze, unaliona? Unaliona? Sasa mwambie Bwana unajua wewe. Mwambie Bwana juu ya hili unajua wewe. Mwambie Bwana unajua wewe. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu. Naiona nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Mwambie tu Bwana unajua wewe. Ninaona ngome zinaanguka. Ninaona mpinzani unaanguka. Mwambie tu Bwana. Nasema kwa jina la Yesu, nasimama na nguvu zote za adui. Umekuwa na maneno magumu ya uchungu, huyo naye anaweza, huyo naye anaweza. Leo mwisho wa machungu na magumu kwa jina la Yesu. Kusanya mikono yako kwa jina la Yesu. Omba juu ya huyo mtu. Leo sitoki mpaka Nihakikishe Bwana ameondoa mzigo huo, na kuna nguvu lazima izungumze kwa jina la Yesu. Kwa nguvu itasema imekaa muda mrefu. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo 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 hata litatoka lililoshika tumbo lako. Anza na Bwana. Bwana anataka mkabidhi njia zako tu, atafanya. Bwana anataka mkabidhi njia zako tu, atafanya. Bwana anataka mkabidhi njia zako tu, anafanya. Na hata hivyo umevuka vikwazo vingi, kuna hatua unaenda moja katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo ni hai, nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo kila mitego aliyoiteka wakaiweka kwenye chumba anacholala, na tuma moto, na tuma moto, na tuma moto, toka madhabahu ya Bwana ukavichome vilivyoko kwenye chumba chako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nasema vyote vilivyokushika, maombi yako yanaishia angani kwa sababu umewekewa ukuta. Bwana, navunja kila nguvu ya mizimu, ninavunja nguvu ya mizimu, ninaiapisha iliyotumwa juu yako, inayotesa ndoa yako, inayotesa watoto wako. Leo ninaikata, nakata, nakata, ninaitoa kwa jina la Yesu,
Maneno yote ambayo adui anasema na wewe usiku na mchana ninayavunja.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sikukwambia ukiamini utauona utukufu. Nasema utukufu wa Mungu unashuka, utukufu wa Mungu unashuka, utukufu wa Mungu unashuka kwako mama, utukufu wa Mungu unashuka yake poporiba.
Moto, moto kwa jina la Yesu. Moto uteketezao ndani yako kwa jina la Yesu. Moto usiozimika, moto usiozimika, moto usiozimika, moto usiozimika kwa jina la Yesu. Ukakate kamba zote, ukakate kamba zote, ukakate kamba za mauti kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kamba za mizimu ya kwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye kwa jina la Yesu.
Yuko upande wako, yuko upande wako.
Yesu, achilia katika utumwa wa ndani.
Yeye ni wa huruma, yeye ni wa mvua. Yaliyokufa kazini yanafufuliwa, vipani vinawaka upya. Bwana anakupa matarajio uliyokuwa unayatarajia. Yale ulisema nikiyapata haya Bwana nitakutumikia. Bwana amesikia kumwambia ya kwamba haya akifikia nitakutumikia, yanaenda kukujilia, na wewe kwa mara ya kwanza utakuwa na ushuhuda wa kuwashangaza watu. Bwana anaenda kukupa. Natabiri kuinuka hapo ulipo, natabiri kuinuliwa hapo ulipo mara saba katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natabiri kuinuka hapo ulipo. Nasema yale uliyomwambia Bwana ya kwamba ukinitendea nitakutumikia zaidi ya hapa, na kwa sababu hiyo Bwana ajua. Bwana anakuinua sasa. Yale yote uliyojua ni mateso ya Misri yatakuwa juu yako. Hali yoyote iliyo kwa jina la Yesu, Bwana amefanya upya. Bwana amesema anaanza na wewe, na kila kilichofukiwa amekifufua. Unatoka kwa ushindi. Waliokudharau wanaenda kukusalimia kwa salamu za heshima. Watakuita Eva, tena hawatakuita vibaya, maana baraka za aliye juu ziko juu yako. Kwa jina la Yesu, pokea. Nikiomba usiondoke kwenye madhabahu. Yes.
Wamekuchukulia wa kawaida, na hata wanapoongea na wewe kwenye namna yote ya kazi na makubaliano, wamekuona mdogo wa kawaida. Niambia, sio hivyo wewe. Wewe ni wa viwango vikubwa. Tangu leo hatua inaanza. Natabiri kutochukuliwa kama wanavyokutazama. Natabiri kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea yaliyofukiwa, yanafufuliwa. Utukufu wa Bwana urejeshwa kwa upya kwa jina la Yesu. Urejesha upya. Power of the Holy Spirit. Sheketere bolibakash. Rekateporiba sakariamonda. Rikapapapabosaka. Sheketeri. Amini, usikate tamaa. Ona ni daraja unapita tu. Ona ni daraja hilo. Unatamani ukimbie, usiondoke. Usiondoke, kuna muujiza hapo. Usiondoke hapo hapo. Subiri, subiri kwenye bonde hilo. Upepo unakuja kwenye bonde hilo. Bwana anatabiri, anaruhusu upepo. Pokea kwa jina la Yesu. Sheketeri bababosh. This is the hand of the Lord. When I pray, kuna mahali umefika unatamani kwenda Mungu, lakini umechoka. Waliokuzunguka wamekuwa washawishi wabaya kwenye maisha yako, na kila unapojaribu kupiga hatua hauendi. Uliyefikiri ni rafiki wa karibu ndiye anayekusaliti. Unafikiri huyu ni mtima wangu, unaweza kumweleza akiba yako ya fedha umeiweka wapi kwamba anaweza kunisaidia, lakini ndio anayerudisha fedha yako. Kila unachopata kiendelei, hamna jambo jipya unafanya, unabaki hivyo hivyo. Leo kwa rehema za Mungu, yeketebori makashi reketebo sakataboriba, natabiri kuinuliwa kwako, natabiri dhambi isikuonee kwa jina la Yesu. Yote, toa yote, toa yote, toa, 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 na toa. Utukufu wa Bwana unashuka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono kwa nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo mwisho, mwisho hapa mpaka kieleweke. Nimechoka kuweka mikono kila wakati juu yake, katika jina la Yesu. Bwana atende na kuzidi. Shekinah glory, utukufu wa Bwana. Yes, nakupa utukufu na heshima. Umefanya haya, naona upepo unavuma, naona upepo unavuma, upepo unavuma kwako Vera, upepo unavuma. Kuna mambo yanapinduka ndani ya nyumba yako, kuna mambo yanapinduliwa na Bwana. Bwana anapindua sasa, Bwana anapindua walioshika ndoa yako, Bwana anapindua, Bwana anapindua leo. Leo tunaachia wewe mama uliyetumwa, wewe baba uliyetumwa, unakandamiza maisha yao na kupiga kwa jina la Yesu. Napiga leo, napiga njia, napiga wewe baba na vinyamkela yako, napiga wewe mama na vinyamkela vyako, napiga, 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 napiga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu, napiga leo, leo, leo napiga. Uliambia mwanangu kunywa maziwa haya, wewe ni mzazi, kunywa maziwa haya, nimeruhusu unywe maziwa, kumbe maziwa haya yana sumu ya uharibifu ya giza. Napiga hayo leo, napiga kwa jina la Yesu.
Napiga, napiga, napiga katika jina la Yesu. Achia, achia vyote ulivyokula vya kufisha na vipaa na vipiga kwa jina la Yesu. Haipo mauti ya kiroho, haipo mauti ya mwili, haipo. Leta mtoto hapa, leta mtoto, kuna connection naiona. Leta mtoto hapa kwa jina la Yesu. Rekete bori makasakariabo. Weke hapo hapo, weke hapo hapo, weke hapo hapo. Rekete, weke hapo, weke hapo mtoto. Shekete bori makash. Weka pembeni pale, weka pale chini, kae pale, weka pale. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yako mambo yanamwendea mtoto kwa sababu ya pande moja na pande nyingine ya familia. Katika jina la Yesu ninapisha nguvu za giza, ninapisha mishale inayotoka kwenye familia yako, upande wa mama yako, ninaifisha, ninafisha nguvu hizo, nguvu za mizimu ninapisha, zinazoleta shida kwa kichwa, zinaleta shida kwa mwili wako, zinaleta udhaifu wa mifupa yako, ninaiapisha, napiga kwa jina la Yesu. Kwenye tumbo, kwenye kiuno kuna kosa balance ya nguvu, kwenye miguu kuna kosa balance. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haiwezekani kumtumikia Mungu kuna faida. Rebotamolosa kariaboshata reketepo shika kuriba, katika jina la Yesu. Nakata connection hiyo, naikata connection kwa baba yako inayotoka kwenu kwa jina la Yesu. Inatoka kwa baba yako, inatoka na kuna connection, kuna madhabahu nazivunja kwa jina la Yesu. Utukufu wa Bwana, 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 utukufu wa Bwana. Unashuka sasa, unashuka, unashuka, unashuka utukufu wake mwenyewe unashuka juu ya watoto, juu ya watoto wako, unashuka juu yako, unashuka juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Na utukufu, utukufu wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Msifu Bwana, maana nauona utukufu wa ajabu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu. Baba, pokea sifa. Kwa mchungaji, njoo mshukuru Mungu. Alafu.
Tuombe. Baba Mtakatifu Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, tunakurudishia sifa na shukrani, maana Mungu tumekuona tangu mwanzo wa ibada mpaka wakati huu. Asante kwa kututembelea, asante kwa kuwa katikati yetu, asante kwa kutufungua, asante kwa kutuponya, asante kwa kusema nasi mchana wa leo, asante kwa kufufua vyote vilivyokufa ndani yetu. Tunakurudishia sifa na shukrani, maana tunaamini tunapoenda kutoka sio vile ambavyo tuliingia. Tunatoka tukiwa wazima, tunatoka tukiwa washindi, tunatoka tukiwa ni watu wengine kabisa wenye ujasiri. Baba Mungu, tunakurudishia sifa na shukrani. Asante Bwana hata kwa ajili ya wakati huu. Napenda kuahirisha ibada hii Bwana na kutoka katika nyumba hii ya kuabudia. Mungu kaendelee kuwa pamoja nasi, ukitulinda, ukitupigania, ukitutetea, ukitusaidia na kutuwezesha. Baba, ukatufanikishe katika shughuli mbalimbali, ili Mungu tukaweze pia kupata fedha ambazo fedha hizo zitakuwa msaada kwa ajili ya kazi yako kuifanya isonge mbele mahali hapa. Ukambariki kila mmoja kwenye kazi yake, kwenye biashara yake wiki nzima. Acha ikawe wiki ya baraka kwa kila mmoja aliyekuwepo katika ibada ya leo. Acha ikawe ni wiki ya ushindi, acha ikawe ni wiki ya faraja, acha ikawe ni wiki njema Bwana, yenye kurudisha sifa na utukufu mbele yako. Ni katika jina la Yesu Bwana tunasema asante, tukiamini ya kwamba Mungu yote ambayo tumeomba mbele zako umesikia na utaenda kujibu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa ibada nzuri. Asante kwa wewe ambaye umeweza kufika asubuhi ya leo. Naamini umekutana na mkono wa Bwana. Mungu awatangulie, muwe na wiki njema inayoanzia kesho, na Mungu akawabariki mwepo kwenye ibada ya maombi kama mchungaji alivyotangaza, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa Itakuwa maombi ya kufunga na kuomba masaa 12 kuanzia saa 10 tukusanyike mahali hapa. Kwa hiyo naomba uondoke ukiwa unalijua, panga ratiba zako vizuri. Siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa usile, ni maombi ya masaa 12 tu. Kwa hiyo unafunga mchana, utakula jioni. Tutakutana hapa kuanzia saa 10 kwa ajili ya maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Karibu kwenye ibada hizo tulizo.